Kwa vile tumefanywa kuwa waadilifu kwa imani, basi tunayo amani naye Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa imani yetu yeye ametuleta katika hali hii ya neema ya Mungu ambamo sasa tunaishi. Basi tunajivunia tumaini tulilo nalo la kushiriki utukufu wa Mungu. Na si hayo tu, bali tunafurahi pia katika taabu, tukijua kwamba taabu huleta saburi, nayo saburi huleta uthabiti, na uthabiti huleta tumaini. Tumaini hilo haliwezi kutuhadaa, maana Mungu amekwisha mimina mioyoni mwetu pendo wake kwa njia ya Roho Mtakatifu aliyetujalia. Tumaini hilo, upendo wake, amani naye Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Amani naye Mungu, tumeletwa katika neema. Watu wako wanasema amen. Watu wako, watu wako wanasema amen. Tulipokuwa bado wanyonge, Kristo wakati ulipotimia alikufa kwa ajili yetu sisi waovu. Seven, si rahisi mtu kufa kwa ajili ya mtu mwadilifu. Labda mtu anaweza kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu mwema, lakini Mungu amethibitisha kwamba anatupenda, maana wakati tulipokuwa bado wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Na kwa kuwa sasa tumefanywa kuwa waadilifu kwa damu ya Kristo, ni dhahiri zaidi kwamba atatuokoa katika ghadhabu ya Mungu. Tena tulipokuwa bado maadui zake, Mungu alitupatanisha naye kwa kifo cha mwanawe.